Na mtazamaji wa NY TV, uhali gani? Ni siku nyingine tena, nikushukuru kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya NY TV, ukiwa nami mtangazaji wako Mes Malio. Na mtazamaji, wiki hii ikiwa ni wiki ya vijana ambayo huwa inaadhimishwa kila mwezi wa 10, na wiki hii ni wiki ya vijana ambayo imeanza siku ya tarehe 28. Na wiki hii mtazamaji, katika kanisa la KRC Kinondoni Revival Church, vijana wameweza kutuandalia semina nzuri na kubwa sana ya ujasiriamali, semina ambayo imeweza kuambatana na maonyesho ya bidhaa mbalimbali. Mtazamaji, tutakuwa na wajasiriamali mbalimbali, watakuwa wanauza bidhaa mbalimbali za vyakula, lakini kutakuwa na vitu vingine electronics kwa wale ambao wanahitaji simu na vitu vingine. Wapo ambao wanauza nguo, lakini bidhaa zote hizi zinapatikana katika maonyesho haya. Na wewe ambaye unatutazama mtazamaji kupitia channel yetu ya NY TV utaweza kujipatia vingi na vilivyo vizuri. Na mtazamaji, mahali hapa katika meza ninaye mjasiriamali yeye ambaye anashughulika zaidi na viungo kama unavyoviona hapa mezani. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na biashara zake kama unavyoziona hapa. Atatuelezea vilivyo mezani na pengine viungo hivi vinapatikana wapi, lakini namna anavyovitengeneza na kuviandaa, lakini pia tutapata kujua pia wateja wake ambao pia anapata kuwauzia na pia huduma labda pengine anaitoaje kwa wateja wake. Ni kusalimu dada, habari yako?
Nzuri.
Habari za kazi?
Salama.
Hongera sana kwa kuweza kushiriki katika maonyesho haya ya sikukuu ya vijana.
Asante.
Pengine tuambie wewe unashughulika na nini hasa? Tunaona kuna bidhaa nyingi hapa mezani, kuna viungo vingi. Tuambie wewe hasa unashughulika na nini?
Mimi nauza viungo vya chai, nauza viungo vya pilau, nauza viungo vya mchuzi. Pia nauza vitu vingine mbalimbali. Nauza samaki wa nyumba ya Mungu. Kuna samaki wa shilingi 1500, kuna samaki wa shilingi 1000, kuna samaki wa shilingi 500.
Pengine labda kwenye viungo hivi unaweza ukatuambia kama viungo vya chai, kwa mtazamaji ambaye anakutazama, kuna ubora gani katika viungo vyako ambavyo unaweza ukamwambia mtazamaji kwamba hiki huwezi kukipata sehemu nyingine yoyote?
Viungo vyangu kiukweli vizuri sana. Viungo vya chai ninachanganya vitu mbalimbali. Kwenye viungo vya chai kuna mchaichai, kuna tangawizi, kuna mdalasini, kuna pilipili mtama. Ni vizuri sana na vinapendwa sana. Namkaribisha kila mmoja aje kununua kwangu. Hatojuta, yani atakuwa kila siku akitaka kupika chai lazima anione. Na pia napenda kuwaambia watu ya kwamba majani ya chai ni sumu. Watumie viungo vya chai kama hivi vya kwangu, ni hivi ni vya kwangu ambavyo ninaviuza mimi.
Umesema viungo, umezungumzia viungo vya chai, lakini pia naona kuna viungo vingine hapa. Tuelezee hivi viungo vingine ni viungo gani, na labda naona pia kuna karanga hapa. Tuelezee pia hivi vingine vipoje.
Pia nauza viungo vya pilau. Viungo vya pilau naweka mdalasini, giligilani na uwatu. Na vyenyewe viungo vyangu ni vizuri sana na bado vinapendwa na watu wengi sana. Na pia nauza viungo vya mchuzi na vyenyewe naweka manjano, giligilani na mdalasini na vyenyewe ni vizuri sana. Hiki ni kiungo cha pilau. Kiungo hichi ni kizuri sana. Naweka uwatu, giligilani na mdalasini. Kwa kweli ni vizuri sana. Ninawakaribisha watu waje kujionea wenyewe, na kila anayenunua kwangu yani lazima nitafute, kwa sababu viko katika ubora kama unavyokiona hivi.
Pengine ukiachana na viungo vya pilau ni viungo vipi vingine?
Na kiungo cha mchuzi hiki na chenyewe ninaweka giligilani, manjano na mdalasini. Na chenyewe ni kiungo kimoja kizuri sana. Ukiweka kwenye mchuzi kinapendeza, mchuzi unaleta ladha. Na kila anayenunua kwangu pia yani haachi kunitafuta, kwa maana ni vizuri na viko katika ubora na vina lebo yangu kama unavyoviona hapa. Na hivi ni viungo vya chai. Na vyenyewe ni vizuri sana kama unavyoviona na viko katika ubora kama unavyoviona. Viungo hivi nimechanganya mdalasini, tangawizi, pilipili mtama kama unavyoviona.
Nje na hapo labda kuna viungo vipi vingine ambavyo unaviuza hapa?
Hii ni iliki tupu na yenyewe ninaiuza iliki tupu kama ilivyo.
Kipakti 2000. Na chenyewe ni kizuri na ina ubora wake vile vile.
Tuambie sasa huduma yako unaitoaje? Pengine wateja wako wanapataje huduma zako?
Mimi ninaishi Makongo Juu. Mtu yoyote akihitaji kiungo changu ninampelekea popote alipo na kwa wakati atavipata.
Na pengine huyo mteja utakapompelekea kutakuwa na chaji yoyote utakayomtoza kutokana na kule kumpelekea ile bidhaa?
Kiukweli lazima niongezee nauli kwa sababu nimempelekea yani. Lakini akiwa hapa karibu ndio ni kipakti shilingi 1000.
Na pengine wateja wako haswa ni wakina nani?
Wateja wangu tuseme sina jinsia moja. Wananunua vijana, wananunua kina mama, wananunua kina kaka, yani lika lolote, kwa sababu kila mtu anavipenda. Makongo Juu pia ninaviuza nyumbani kwangu. Mimi naishi Makongo Juu na kule Makongo Juu ninavitembeza sana. Alafu mimi ninaabudu Kinondoni Revival Church. Na pia hapa nina wateja wengi sana ambao wanavipenda hivi viungo na wanavinunua. Na pili ninauza sehemu mbalimbali yani. Ninauza Mikocheni, kila mahali yani ambapo mtu atanipigia akiniita, kwa maana kuna namba zangu hapa. Na pili ninaweza kutoa namba zangu mtu mwingine akinihitaji na akihitaji viungo vyangu naweza kumpelekea popote. Nauza sehemu yoyote na ninakwenda, mtu atakaponipigia simu saa hiyo hiyo ninatoka kumpelekea.
Tuambie dada Matilda, toka umeanza biashara hii mpaka imefika sasa hivi, pengine unaweza kutuambia ni mafanikio gani ambayo umeyapata, ili hata kwa mtazamaji anayekutazama aweze kushawishika pengine kuanza hii biashara au kwa kutafuta tu kwa namna yoyote ile.
Kiukweli namshukuru Mungu toka nianze biashara hii kuna mafanikio mengi sana nimeyaona kupitia biashara hii. Biashara hii imenisababisha ni niweze kuwasomesha watoto wangu kupitia biashara hii ya viungo na hii nyingine ya samaki. Nimekuwa nikifanya biashara zote, nafanya biashara ya samaki na viungo kama unavyoona.
Okay, samaki hawa wamezungumzia samaki hawa, samaki unawapata ni wa wapi?
Ni wa nyumba ya Mungu. Kwa mfano kama samaki wameingia leo na leo leo nawauza. Mimi huwa naagiza kutoka nyumba ya Mungu, kuna mtu ambaye ananiletea. Kwa hiyo naenda kuwapokea Ubungo, afu nasambaza kwa watu mbalimbali ambao wanawahitaji wa samaki. Maanake kuna watu pia wanafahamu kama mimi nauza samaki.
Nikushukuru sana na nikupongeze kwa ujasiri ambao unao kama mama mjasiriamali.
Asante.
Dada, mambo njema za kazi.
Poa, za kwako? Nzuri.
Naona umeshikilia vipeperushi, tuambie ni vya nini?
Hivi ni vipeperushi vya Revival Church SACCOS. Hiki ni chama cha kuweka na kukopa. Unaweka akiba, zeni unakopa. Na hiki chama chetu ni kwa ajili ya members wote wa TAG, kanisa la TAG namaanisha. Kwa hiyo kujiunga ni shilingi 44,000, na katika hiyo 44,000, 15,000 inakuwa ni ya kwako mwanachama na shilingi 29,000 ndio inaingia kwenye chama. Kwa hiyo katika kujiunga katika akaunti yako unakuwa kuna akaunti ya hisa, akiba pamoja na amana. Na akaunti ya akiba hiyo ni kwa ajili ya kukopa, kama kipeperushi kinavyosema hapa, chama cha akiba na mikopo. Kwa hiyo karibuni sana, tunakaribisha wanachama wote.
Sifa za anayetakiwa kuingia kwenye SACCOS ni zipi?
Sifa ya kwanza ni awe mshirika wa TAG. Hiyo ni sifa namba 1. Ukishakuwa ni mshirika wa TAG, basi wewe una qualify kujiunga na hii Revival Church SACCOS.
Okay, kwa upande wa riba zipoje kutofautiana labda na nyingine?
Okay. Riba yetu sisi ni 15% kwa mwaka na asilimia 3.34 kwa mwezi, na ni mtindo unaoshuka, yani reducing balance method tunatumia.
Nikushukuru sana dada.
Asante sana, karibu sana.
Asante, kazi njema. Naona umetubebea vitu vizuri hapa.
Hey, yani hivi viungo huwa navipendaga, ni vizuri.
Wanajitahidi sana kutengeneza kwa kweli.
Pengine umevinunua kwa nani?
Nimevinunua kwa dada Matilda, anaitwa Matilda Viungo. Yeah.
Kwa nini pengine kwa dada Matilda na si kwingine?
Kwa kweli anajitahidi. Yaani mimi navitumiaga kwenye kama hivi nawekaga kwenye mboga, yani mboga inakuwa ina ladha. Anajitahidi kuchanganya zile tunasema viwango vyake viko vizuri. Na chakula kinakuwa na ladha, hazidishi, yani anajaribu kubalance vile viwango. Kwa hiyo unakuta hata unikiweka kwenye chai kama kwenye vishughuli vyangu vya mgahawa unakuta wateja wanapenda zaidi. Yani hata chai kwa mfano kama hivi ya chai napenda zaidi, unakuta ukiweka kwenye chai, chai inakuwa ina ladha nzuri, kwa hiyo wateja wanafurahia na ndio maana mara kwa mara nakwenda kuchukua.
Hongera sana. Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Mikocheni.
Na labda upatikanaji wa bidhaa tofauti na wewe unavyokwenda kununua pale, wewe unazipataje kwa namna nyingine?
Mara nyingi huwa nikimwagiza huwa ananiletea. Kwa sababu leo kuna maonyesho nikaona nije nichukue hapa hapa, lakini mara nyingi anafanya delivery. Unapomwagiza anakuletea, ukitaka oda kubwa anakusafirisha. Kama mimi ananisafirisha saa nyingine hata mikoani huwa anafanya hizo huduma.
Hongera sana.
Aya, asante sana. Nashukuru.
Mambo dada.
Salama.
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Naona kwenye meza yako kuna vitu vizuri. Tuambie wewe hapa vinapatikana vitu gani haswa?
Well, hapa kwenye meza yangu nauza perfume za kike na perfume za kiume, pia nauza na perfume za watoto kama hizi hapa. Nauza na body splash pia. Yeah. Pia nauza na perfume zingine hizi ni za kutoka Uturuki, ni ya brand ya Loris za kike na pia kuna zingine za kiume. Yeah, kwa hizi hapa za kike ninauza shilingi 15,000 ambayo ni mils 25.
Shilingi 15,000?
Mils, alafu ni mils na ujazo wa mils 25, 15,000, yeah. Na pia nauza body splash, hizi ni za kike, yani zinakaa muda mrefu ukijipulizia, na yenyewe ni shilingi 7,000. Ya, pia kuna perfume za watoto, huwa ziko nyingi, sema zimeisha, zimebaki kama hii hapa sample. Na yenyewe ni 10,000, yani mils 50. Kuna perfume pia za kiume ziko hapa. Hizi ni ndogo zake ambazo zinakuwa zipo kubwa zake za mils 100. Yeah. Alafu pia kwa upande huu kuna perfume kutoka Uturuki, ni brand mpya inaitwa Rollis perfume. Hii ni mils 50 na ni shilingi 25,000. Yenyewe ukipaka yani inakaa muda mrefu sana. Inabaki kwenye nguo muda mrefu sana, yani ni guaranteed. Kwa hiyo yenyewe ndio maana mils 50 na pia ni 25,000, ni tofauti na hizi hapa. Hizi zinakaa muda mrefu, lakini inakaa muda mrefu sana kwenye nguo.
Tuambie utofauti, unasema utofauti wa hii na hii. Unavyosema inakaa muda mrefu hii zaidi na hii, tuambie utofauti wa hii na hizi.
Yani hii ni brand nyingine na hiyo ni brand nyingine. Hii inakaa muda mrefu kwenye nguo zaidi kuliko hizi hapa. Hizi huwa zina brand name zake ambazo ni kubwa. Kwa hapa zinakuwa zina majina, lakini hizi ni ndogo za perfume kubwa. Ya kama hapa kuna Dolce Gabbana. Ya, kuna hii hapa Creed, Green Irish, lakini ipo kubwa yake. Kwa ndo hivyo.
Hapa hujazungumzia tofauti ya kuna za wanaume na za wanawake au za wanawake.
Za wanaume ni hizi hapa. Ya, unaangalia kwa namba kwa sababu hizi mara nyingi sana hazijaandikwa for him or for, but kuna baadhi ambazo zimeandikwa kama hii hapa for her. Yeah, hii hapa na hizi za kike, hizi hapa. Alafu na hizi huku ni za kiume. Kwa sisi wauzaji tunatofautisha kuna E na K. Kwa za kike zina K na namba, na za kike zina, za kiume zina E na namba.
Tofauti na perfume hapo naona kuna miwani.
Ya hapa kuna miwani ya jua na pia kuna frame. Ya kuna hii kama ni ya fashion, mtoto anapenda une, lakini kuna ya jua kama hii hapa, wanapenda fashion pia. Kwa hiyo hapa unaweza pia mwenyewe ukaamua ukavaa bila lens au ukaweka lens. Maana sasa hivi dada siku hizi wanapenda kuvaa bila lens kama fashion tu ya kawaida, sio lazima unaumwa macho.
Kwa hiyo ni frame hiyo.
Hii ni frame ambayo unaweza ukavaa bila, yaani ukaivaa tu hivi hivi, ila ukapendelea mwenyewe kama una matatizo ya macho ukaenda kuweka lens. Ziko tofauti pia. Karibuni sana, miwani ni shilingi 10,000 tu. Na pia ukiachana na hivi nauza na vitu vingine, lakini ambavyo hapa havipo, kama kuna kofia, vingi tu.
Lakini hapa havipo, yeah.
Zako umetuambia perfume nini, lakini nje ya hapa pengine wewe unapatikana wapi?
Well, mimi nafanya online business, bado sina duka. Lakini I hope Mungu atanisaidia nitafungua duka maybe mwakani. Kwa mimi napatikana Mwananyamala, nafanyia biashara zangu kwa online, natangaza kwenye WhatsApp, pia na Instagram na Facebook, ila pia nafanya delivery. Kwa mtu akihitaji na natuma mikoani, napelekea, yeah. Like,
Na pengine labda mtu anavyokuletea, unavyompelekea bidhaa kuna gharama anatakiwa kuchangia.
yeah, ni kweli wanakuwa watu wanalipia delivery tu za usafiri, lakini wa mikoani wanakuwa wanalipia pia ile usafiri ambao kusafirishia. Na pia ni waaminifu kabisa, wanapata vitu vyao.
Kwa hiyo unahakikishia kwamba hakuna ujanja ujanja.
Yaani hapana, siwezi kufanya ujanja ujanja. Napenda pia hata kuwashauri mtu. Nikiona hiki kitu kinakuwa sio kizuri, yaani namshauri mara nyingi sana, nashauri hata mtu chukua perfume hii hapa. Au maybe chukua mioni hapa. Yeah.
Kushukuru sana dada.
Asante sana.
Kaka, habari yako?
Nzuri kabisa.
Naona hapa mezani naona vipeperushi, tuambie wewe hapa unahusika na nini haswa?
Ya, hii ni kampuni ya Elima, inadili na mambo ya usafi. Tunafanya usafi kwa maana usafi umegawanyika katika sehemu nyingi. Kuna usafi wa nyumbani, tunadili na usafi wa nguo chafu ambazo zimechafuka nguo zako, au nguo zako zina madoa kama kutu, damu, mchuzi au mafuta imeshindikana, si kazi yetu tunatatua, nguo yako inarudi katika ubora wake. Yeah.
Pengine gharama zenu zipoje?
Gharama zetu nafuu. Kwa mfano kama suti tunafanya shilingi 8,000, yani koti na suruali, shati shilingi 3,000, suruali peke yake shilingi 4,000. Kuna tofauti tofauti, kuna shela tunaanzia 30,000 kuendelea kwa sababu kutokana na zile stone. Yeah.
Kwa mtazamaji anayekutazama sasa hivi, unaweza kumshawishije kuja kwenye kampuni yako? Kwa sababu zipo kampuni nyingi ambazo zinashughulika na masuala ya usafi.
Ya, kumshawishi kuja kwangu ni kwamba kwa sababu tunafanya katika ubora wa viwango vilivyo standard. Kwanza kabla ya nguo kufuliwa tunaangalia nguo ina tatizo gani ile nguo. Baada tukishajua tatizo, kama ni nguo nyeupe lazima ifuliwe peke yake. Huwezi kuchanganya na nguo zingine kwa sababu unaweza kaingiza rangi nyingine. Matokeo yake nguo haitoki katika ubora. Pili, sabuni tunazotumia. Sabuni tunazotumia ni bora zenye quality. Hatutumii sabuni kama hizo kwa sababu sabuni zetu mara nyingi tunaagiza kutoka nje. Lakini sabuni za hapa ndani ni nzuri, lakini mara nyingi zinapaua nguo. Pili, pasi tunazotumia ni pasi zenye ubora. Pasi unazotumia nyumbani ni sawa unatumia, lakini wakati mwingine kunyosha nguo zile nguo zako zinaweka shine. Unakuta umenyosha nguo yako baada ya muda mfupi unakuta kama nguo yako ina mawimbi, au baada ya muda mfupi unakuta nguo yako imepauka kwa sababu ya viwango, kwa sababu pasi unayotumia sisi ina shoes. Ni kama vile mtu mwanaume anapovaa socks, ile socks kwa sababu na sisi kiatu chetu au pasi yetu naweka shoes kwa ajili ya kumaintain nguo yako isipauke. Upande wa ofisini tunaangalia ofisi ina ukubwa kiasi gani. Baada ya kuangalia tunaenda tunaifanya usafi kwa masaa makubaliano, kwa sababu ofisini kuna watu wanatakiwa waingie kesho. Kwa hiyo tunaweza kufanya hata usiku kutokana na ratiba ya ofisi inavyoamua, au siku wapangia kwamba tunataka kufanya labda kuanzia asubuhi au siku ya Jumamosi au siku ya Jumapili, kwa sababu asubuhi watu wanaingia makazini au baada ya kutoka makazini tukaenda kufanya usafi. Yeah.
Na gharama za maofisini zipoje?
Gharama za ofisini zinategemea na ofisi ukubwa wake ukoje. Yeah.
Kaka, nikushukuru sana.
Asante sana.
Okay, labda kwenye upande wa wateja wako, wateja unaowapata haswa ni wakina nani?
Na wateja wa aina tofauti tofauti, na wateja wa aina ya chini, wa aina ya kati na juu. Kuna wateja wa serikalini, kuna wateja wa mtu binafsi moja moja, lakini kuna wateja wengine na makampuni yao kama restaurant zao kubwa, au mfano mojawapo yupo kwa mfano hapa kanisani kuna wachungaji na wafanyia wachungaji wengine wa nje tofauti na hapa kanisani, lakini kuna mteja mwingine ambaye namfanyia anaitwa Naomi Mapunda, ni mteja wangu mkubwa sana.
Pengine huyu Naomi Mapunda tunaweza tukampata akazungumza, labda akaelezea hiki unachokizungumza, labda akawa shuhuda kwako.
Yes, huo ujasiri nao, na mimi hata mimi akaweza kuelezea jinsi ninafanyia huduma kwa sababu namtolea huduma yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Kaka Ima amekuelezea kama mmoja wa wateja wake, wewe unaweza kumzungumziaje?
Huduma yake kwa kweli ni nzuri sana. Mimi mwenyewe nimekuwa shuhuda kwa sababu nimekuwa nikileta nguo za familia yangu, nguo za biashara zangu. Kwa kweli kazi zake zina viwango. Hata wakati mwingine anakuja nyumbani kwa ajili ya kunifanyia fumigation na nina uwezo wa kukaa muda mrefu bila kupata zile mbu na wadudu wengine. Yeah.
Kwa hiyo labda kwa wale wateja ambao hawajajua hii huduma anayoipata Kaka Ima, wewe unawaambiaje kama mteja ambaye tayari umesha prove hivi vitu?
Na washauri wakaribie, kwa sababu uzuri wa Ima yuko flexible, hata bei zake anamsikiliza zaidi mteja. Hana bei zile, hata sisi watu wa chini tunaweza kufaidika na huduma yake. Kwa hiyo ana bei zake ambazo yani ni za kawaida kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha hata kwa sisi wengine ambao tunaweza tukafuliwa nguo, tunaweza tukahudumiwa nyumbani kwetu usafi. Bei zake kwa kweli ni nzuri na kazi yake ni bora. Yeah.
Nikushukuru sana dada Naomi.
Asante sana.
Habari yako dada?
Salama za uzima.
Sijui unaitwa dada nani?
Naitwa Dada Ana. Ndio.
Dada Ana, hongera kwa biashara.
Asante.
Tuambie hapa mezani kwako wewe, naona kuna vitu vingi, tuelezee unauza nini hasa?
Asante. Kwanza naitwa Ana, natokea katika kampuni ya Believer Computer iliyoko Kinondoni, Dar es Salaam. Sisi tunahusika na mauzo ya kompyuta, laptop, desktop na vifaa vyote vya kompyuta. Yes, na pia vile vile tunahusika kwenye matengenezo ya kompyuta, iwe ni laptop, iwe ni desktop, ziwe ni printer, ziwe ni photocopy, pia tunafanya. Yes.
Kwa gharama za laptop zipoje?
Gharama za laptop ni za kawaida kabisa, anaweza kumudu mtu yoyote. Gharama za laptop kama laptop ambazo niko nazo hapa sasa hivi, zipo ambazo ni 460,000 ambayo ni bei ya kawaida, alafu ni kubwa ambayo anaweza kutumia mtu yoyote kwa matumizi yoyote, aidha matumizi ya nyumbani, matumizi ya ofisini au kwa wanafunzi, unaweza ukatumia. Ndio.
Na kwa matengenezo labda nyie unavyozungumzia mnatengeneza laptop pia ambazo ni mbovu.
Ndio tunatengeneza.
Moja ya changamoto kubwa ambazo wateja, watu wengi wanakuwa wanazungumzia kwamba unavyompelekea ni fundi akakutengenezee chombo chako, labda kunakuwa na udanganyifu fulani. Nyie kwenu mpoje?
Kwetu kwa kweli tumebarikiwa hiyo neema, sisi hatuna udanganyifu wa aina yoyote.
Unamhakikishaje mteja?
Tutakuhakikishia mteja utakapokuja ukakuta kifaa chako kama ulivyotupatia ndivyo utakavyokipata. Yes.
Nikushukuru sana.
Karibu sana.
Asante. Na mtazamaji wa NY TV, tukiwa katika maonyesho, eneo la maonyesho bado, na hapa nimefika kwenye meza ya simu na ninaye kaka hapa, yeye atatuambia aina ya simu unazoziuza pengine na gharama zipoje, lakini pia naona kuna vitu vingine pale. Karibu, jitambulishe, jina lako nani?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Yusuf Sanga na mbele yenu ni meza ambayo ni tunaita ni phones and phone accessories. Kwa Kiswahili ni simu na vifaa vya simu. Kwa hiyo tuna deal na simu za aina yote kulingana na budget ya mtu, kuanzia simu ndogo kama watakavyoona kwenye kamera mpaka hizi kubwa ambazo tunazitangaza kama unavyoona bango nyuma yangu, ambao ni simu mpya kabisa Camon 15. Kwa hiyo na tuna accessories ambazo wenyewe ni vifaa vya simu. Kwa hiyo kuanzia chaji, flash, memory card, tunaongelea makava, screen protector ya simu. Lakini kwa hapa tumekuja na vitu vichache kwa sababu ya maonyesho. Kwa hiyo tumebeba zaidi sample. Asante.
Ukatuonyesha labda mfano wa hiyo simu uliosema unatuonyesha kwenye inaonekana kwenye nani hapo.
Nasema hii ni simu mpya kabisa na tunaitangaza kwa sababu imeingia mwaka huu. Kwa hiyo ni mpya Camon 15, 64 GB storage. Kwa hiyo unaweza mtu ukapiga picha ukahifadhi mavideo na vitu kama hivyo. Changamoto kubwa ya sasa hivi watu ni storage. Mtu anashangaa kitu kidogo hawezi kufanya tena kwa sababu ya storage. Kwa hiyo ni simu bomba, kamera yake iko vizuri, megapixels nyingi, nyingi za kutosha na bei yake ni 360,000 tu, tofauti na sehemu zingine. Yeah.
Kwa hiyo gharama kwako ni cheap kuliko kwingine.
Yes, kutokana na maudhui ya maonyesho yetu tumeona tuwaletee watu kanisani kwa bei ambazo sio za faida sana. Tunaweka margin ndogo sana ya faida ili kuwaweza kuwawezesha watu waweze kununua vitu vizuri kwa mtu ambaye wanamfahamu na kumwamini, lakini pia tusiwape bei kubwa. Tunawapa bei reasonable. Karibuni sana.
Tofauti na Canon hamna simu nyingine hapa.
Zipo simu nyingi kama kamera inaweza kuonesha, kuanzia simu ndogo za 20,000, 25,000, 30,000, 50,000, zile zinapendwa kuitwa vitochi. Lakini pia smartphones kama hii ni A56 ambayo ni 160,000. Kwa unaweza kukuta kwamba tuna range kubwa kulingana na mahitaji, lakini pia na mfuko wa watu. Sawa, unakuta mtu mwingine, wazee wetu hawapendi simu yenye manjonjo mengi. Yeye anakuambia tu anataka simu yenye WhatsApp.
Tuna simu ndogo kama hii ambaye inaitwa A16 Plus, yeye ni 110,000 tu. Kwa unakuta ni bei za simu ambazo ni za kawaida sana. Mtu anaweza kutumia WhatsApp na matumizi mengine ya kupiga na kupokea simu, lakini kwa affordable price. Kuna hizi simu za sasa hivi kama nilivyoonyesha Camon 15, lakini kuna Spark 4 na Spark 5. Hizi ni kwa ajili ya vijana zaidi, ni simu kubwa na ina uwezo mkubwa pia wa kuchukua picha, selfie na vitu kama hivyo kwa bei nafuu. Spark 4 ni 250,000, Spark 5 ni 300,000.
Tuje hapa, naona kuna vitu vingine hapa.
Ni vifaa vya simu, yani vina support. Na flash mahususi ni kifaa cha TEHAMA, sawa, lakini kinaingia pia kwenye mambo ya simu kwa sababu ni vitu vinavyotumika kwa pamoja mara nyingi. Kwa hiyo tuna chaji kama hizi ambazo yenyewe ni USB peke yake za Oraimo, na kuna chaji ambayo ni complete na kichwa chake kwa gharama nafuu. Kwa hiyo unapewa siku 365, huo ni mwaka mzima. Kwa maana hiyo tunajiamini na bidhaa zetu kwamba utaitumia pasipo shida. Kumbuka simu takriban mtu anakadiriwa kuchaji angalau mara moja kwa siku. Kwa kati ya hizi siku 365, siku zote ambazo utatumia simu, tunakuhakikishia kwamba haitokuletea shida. Vitu vingine ni flash. Tuna flash kulingana na matumizi ya mtu kuanzia 2 GB mpaka 32 GB na kuendelea. Kwa hapa tumekuja mwisho wa 32 GB. Kwa gharama nafuu. Kuna memory card, kuna hizi earphones zenye mdundo mzuri. Vijana wa mjini sasa hivi wanapenda kutembea na mdundo mzuri, unaweza kusikia bezi na vitu kama hivyo. Na kuna mpaka earpods, ingawa hapa hatujazileta, zile ambazo hazina, ni wireless, hazina wire.
Kwa yule anayekutazama sasa hivi hapa uko kwenye maonyesho, lakini nje ya hapa mnapatikana wapi?
Sisi tupo Kariakoo, mtaa wa Agrey na Msimbazi. Kwa hiyo ni pale makutano ya barabara kuu ya Uhuru na Msimbazi. Ukishafika pale mataa, zamani kulikuwa kuna roundabout, unakuwa umeshanipata. Ukishatupigia simu, namba yangu kama inavyoonekana hapa, kamera inaweza ikaona.
Unaweza ukahitaji.
Aha, 0673 666 130. Narudia 0673 666 130. Kwa ukishafika Kariakoo mtaa huo wa Grey na Msimbazi, basi unatupigia simu, unaweza kuja dukani ukaona vitu vingi zaidi na products nyingi zaidi, tukakuhudumia na ukafurahia kuhudumiwa na mtu ambaye anaaminika na yupo katika jamii yetu, mnamuona na mnamfahamu.
Shukuru sana.
Asante sana. Asante sana na karibuni.
Habari yako kaka?
Salama, Bwana asifiwe.
Amen. Sijui unaitwa kaka nani?
Naitwa Obedi Yaledi Kapaya, ni driver wa hii basi na
Na wewe uko kwenye sehemu ya maonyesho.
niko kwenye sehemu ya maonyesho. Tunamshukuru Mungu kwa hii nafasi na hii fursa.
Pengine wewe unaonyesha nini hapa sasa? Maana naiona gari.
Naonyesha gari kwa sababu kimeonekana kama ni chombo cha usafiri, ni kimeandikwa Kinondoni Revival Swahili kama unavyoona. Mungu ametupa hiyo neema kama kwaya, tumepata chombo cha usafiri. Tumekuwa tukifanya safari kwa habari ya huduma kama kwaya, lakini kwa maono ya mtumishi wa Mungu Dr. Yosam Mackenzie ambaye ni director wa kwaya ya Kinondoni Revival, akaona sio vyema kwa sababu tukiwa tunafanya safari za kwaya na tukiwa hatuna huduma, basi hiki chombo kikaweko tu kimekaa. Maono hayo akasema basi tutakuwa tukifanya biashara, yaani biashara kwa ajili ya kukisaidia chombo chenyewe kikijiendesha pia na kutusaidia sisi wenyewe kama wanakwaya. Sasa kwenye sehemu ya maonyesho na sisi tumekuwepo kwa sababu ni watu na mitandao ya kijamii imekuwa ulimwengu ujue, na kanisa pia labda lingekuwa halijui kwamba tunaweza tukakukodisha kwa safari za hapa Dar es Salaam, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Pia tunaweza tukakukodisha kwa harusi, kwa labda una msiba na unataka kusafirisha kwenda Moshi, Mwanza, wapi, tunafanya hizo. Kwa hiyo na sisi tumekuwa sehemu ya maonyesho.
Kupongeza na pengine gharama zipoje?
Gharama inategemea na unapokwenda, na tutapatana kwamba naelekea Mwanza au niko hapa Dar es Salaam. Mara nyingi kwa ndani ya Dar es Salaam, kama una shughuli yako ya hapa Dar es Salaam, una harusi, kwa siku tunaweza tukafanya 300,000 kwa mizunguko yote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yeah.
Pengine muonekano wa gari ndani upoje?
Muonekano wa gari ni mzuri, pengine labda kwa sababu na chombo kenyewe tuko kwenye maonyesho, nikufungulie uone pia. Karibu.
Mtazamaji, tukiwa tunaingia katika gari hii ya kwaya ya Kinondoni Revival, na muonekano wa ndani kama unavyouona, gari ikiwa inaonekana bado ni mpya, siti zikiwa zinaonekana katika ubora wake. Na pengine dereva, unaweza ukatuambia hii gari ina uwezo wa kubeba abiria wangapi?
Hii gari inabeba abiria 45 wa kukaa level city. Pia ndani ya gari kuna AC nzuri kabisa, pia kuna TV unaweza ukaiona ukiwa ndani ya safari, unaweza ukaendelea kuangalia vitu vinavyoendelea ndani ya gari. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, gari utafurahia safari. Yeah.
Kwa kweli gari ni nzuri na inavyoonekana ni nzuri, ni mpya bado. Na mimi niseme ninawapongeza kwa maono haya ambayo mmeyapata.
Tunashukuru sana. Tumekuwa na kiongozi mzuri pia kwa chini ya maongozi ya askofu.
Pengine unaweza kuzungumzia mafanikio ambayo mmeyapata toka mmeanza kutumia hii gari.
Mafanikio ni mengi ambayo sasa kwetu sisi kama kwaya tumekuwa tukisafiri nayo, tumeenda Kigoma hapa karibuni, na mafanikio mengine kwa sababu tumeanza, tulikuwa tujaanza rasmi, sasa ndo tumeanza, tumeona kwamba tuirekebishe ikae katika mkao wa kibiashara, na ni mafanikio pia kushukuru Mungu, na chombo hakijatusumbua, kimekuwa kizuri kwa safari. Baadhi ya watu ambao tumeshasafiri safiri nao wanaweza kuwa mashuhuda pia. Yeah. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha watu wote wanaotazama na kuangalia kwenye mitandao, hata hapa kanisani, kwamba una ndugu nje ya kanisa, unaweza ukamwambia bwana, kuna chombo cha usafiri kiko kanisani pale, umepata msiba, tuombe kupata msiba, lakini ikitokea umepata msiba, unataka kuusafirisha, una sherehe yako au una chochote unataka kwenda ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu.
Dada, habari yako?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na wewe uko ndani ya gari, pengine wewe ni nani?
Mimi ni mwanakwaya wa Kinondoni Revival, pia ni mhazini wa kwaya yetu.
Okay. Kwa watazamaji wanaokutazama wewe sasa, unawaambieje?
Anawaambia kwamba karibu usafiri na Kinondoni Revival Choir, bas mtu wa nne.
Asante sana na ubarikiwe.
Amina, asante.
Kaka, habari yako?
Salama, habari za kazi?
Njema.
Hapa
Unaweza ukatuambia kwanza jina lako ni nani?
mimi ni naitwa Israeli, natokea kwenye kampuni ya Jovin Enterprises ambayo inashughulika na sabuni za aina zote ambazo za maji.
Na labda sabuni zako haswa hapa naona kuna aina tofauti tofauti, unaweza ukatuambia zipoje?
Sawa. Hapa hivi sabuni zangu ambazo ninazotengeneza katika kampuni yetu ya Jovin Enterprises, na hii hapa ni sabuni ya inahusu usafishaji wa masinki. Masinki ambayo kama limetumika muda mrefu ni sinki ambayo utakuta limeota ukungu au lina rangi, limebadilika rangi yake ile ambayo iliyokujia ulitoka ilipowekwa imetoka. Hii ni sabuni ambayo kwamba unapotaka kuisafisha sinki lako ambayo unatuweka kwenye maji sabuni, unaivuruga, unapaka kwenye sinki lako. Baada ya hapo unalisafisha na maji safi, linarudi sinki lako likiwa hali ile ambayo limetoka dukani. Kuna sabuni ambayo kwamba inasafisha vyombo vya nyumbani. Vyombo vyetu vya udongo mara nyingi ukivitumia vinakuwa vimefubaa, ile uhalisia wake unatoweka. Lakini sabuni kwamba tumetengeneza kwa ubora ambao unafanya kwamba chombo cha udongo, chombo chochote ambacho kinachohusu udongo kirudi kwenye hali yake ya ambayo ilitoka dukani. Hii sabuni unaiweka kwenye maji, yale maji ya sabuni unaipikicha kidogo, yanatoka, yanakuwa povu. Unachukua vyombo vyako vya udongo vyote ambavyo ulioviona kwamba hivi vyombo vya udongo vimetoka uhalisia wake, unavitumbukiza vyombo vya udongo, unavisafisha na unapotaka kuvitoa kuweka kwenye maji safi, vyombo vyako vimerudi kama kawaida. Hii hapa inatumika kwenye tiles, ambazo tiles zetu ambazo unaweza ukaziko ndani, zingine labda kwenye vyoo.
Unaweza ukaitumia akitaili za ndani zote ambazo kwamba zingine zina madoa, zingine labda zina mafuta. Hii hapa unatumia kidogo tu, unapotaka lile povu lake ukilisambaza kwenye kile chumba, labda eneo, labda ukutani, unasafisha, inarudi tiles yako kama ilivyotoka dukani. Hii inahusiana mambo ya tiles. Pamoja hizi zote ni za tiles. Pamoja hii hapa ni chupa tu zimebadilika, lakini zote ni zinahusu kusafisha tiles. Hii hapa tuna sabuni ambazo tunazooshia, zinazokaa kwenye sinki ya kunawia. Kwa sababu hii tumeboresha kuweka kwamba uweze kuua bakteria unapofika nyumbani, unaweza ukanawa. Kama kipindi kile cha corona tulikuwa tunatumia kwa watu wengi waliitumia kwa ajili ya kusafisha mikono, na hii kwamba inaua bakteria zote ambazo inakaa kwenye sinki la wakati wa kunawa, kutaka kunawa, kula chakula, hata kama kwamba unanao kuweka mikono yako safi. Tuna sabuni ambayo inahusu kuoga. Hii ni sabuni ya kuogea. Hii ni sabuni unatumia povu yako, unaweka mikono kidogo, unapaka, unaweka maji, inatoka povu jingi sana. Na unapotaka kujitia maji unaona kabisa uchafu unashuka chini. Hii ni kwa special kwa ajili ya kuogea.
Pengine wanatumia watoto au ni watu wazima tu?
Hii ndio anatumia mtu yoyote. Anatumia mtu yoyote, haijalishi kwamba ni vitu ambavyo
Hujatuambia gharama ya hizi, gharama za hizi, hizi na hizi hapa.
hii kwa tuko hapa kwenye promotion hizi ambazo kwamba tuko kwenye matangazo kama kwenye hapa maonyesho tunauza 8,500 lita 5. Hii na hii hapa ya lita 2.5 tunauza 3,500.
Hapa.
Hii hapa ni shilingi 3,000 ya kunawia pamoja na kuogea. Hii hapa ni shilingi 3,000.
Basi nikushukuru. Kwa nje hapa mnapatikana wapi?
Kwanzia hapa tuko pale kiwanda nani Vingunguti Sido. Mule ndani tuko, kiwanda chetu kimo mule ndani Kipawa Sido.
Pengine mnafanya deliverance au ni lazima mteja aje achukue ofisini?
Hapana, tunafanya na tuna mawasiliano ambayo kwamba mteja mahali popote ulipo tunakuletea. Tuna usafiri kila kitu, tuna magari ya kusambaza hizi sabuni. Utakapokuwa kuchukua mawasiliano yetu popote ulipo tunakuletea, ukitaka kwa jumla, hata ukitaka rejareja tunakuletea.
Asante, ubarikiwe sana.
Asante, karibu sana.